Una uhakika gani kama Simba kesho itashinda?
Yaani si dada hatunaga mbambamba, hatuna shombovu. Sio tumeanzisha kauli kwa Mkapa hatoki mtu, tumeitimiza. Tumesema tunavuka, tumevuka, na leo tunawaambia hatuishii hapa na hatuishii hapa kweli. Yaani huku naangalia mpira kesho, yaani huku napiga mlunzi, sina pressure, sina UTI, sina malaria.
Imeisha hapa bwana. Kwa hiyo una uhakika na matokeo 100%
200% kama vipi?
kabla ya mechi haijachezwa?
Sasa kwa nini sijiamini? Zanzibar nako si Tanzania kule au kimebadilika nini?
Sawa. Leo mbunge Chaurembo alikuwepo hapa na ameahidi vitu vingi kuwasaidia Wanasimba na amewaitikia, amewapokea makubwa. Umefurahia vipi kwa swala kama hili?
Nimefurahia kwa sababu inaonyesha na yani viongozi wetu wana support kwamba timu ipo ina support na sisi tupo wanatusupport na vitu walivyotuahidi na mimi vitakuja kwa sababu kesho tuna uhakika wa kushinda.
Maana Chaurembo ni kiongozi ambaye ni mzuri, anafanya vizuri, kwa hiyo uka vitu vitafika na malengo ya Simba yataenda sawa.
Ni kabisa kwa sababu ukimwona mbunge anapita Mungu wa kwanza pita na Mungu wa pili, maana huyu ni mzuri. Sawa? Kwa Chaurembo sisi tunamwamini na ndio maana tulimpa ubunge na tunaamini kwamba vile hata alivyoviahidi sio vya uongo. Sisi tunajua tuna janja janja. Sisi ina janja janja, Simba ina janja janja.
Amvunjivunji naye.
Sio nazi tu. Watu wanaogopa mbuzi kuliko Simba. Sisi zote tunavunja ukitaka lakini. Yaani sisi tunapotaka sisi tunataka.
Ka wachezaji wa Simba, mchezaji ambao unamwamini sana pale akiwa uwanjani, yani kwamba siku akikosekana naona kama unakuwa uelewi ni yupi?
Mimi wote ila mmoja. Sisi timu dada ile. Wanacheza timu wale unanipeje mmoja?
Kwa wote unawakubali.
Mmoja zaidi. Bwana baba Esther.
Wewe ndio unamkubali Baba Esther.
Mimi Shomari bwana. Kwanza ana mambo mengi yule mchezaji.
Yupo moyoni.
Kama ana mbambamba sio shida zake. Mzee wa kumwaga maji mengi. Hajarogwa.
Akishika mpira unajisikiaje pale?
Burudani yani roho yangu inashuka kama pressure ilikuwepo inapoa. Sina yani najua kabisa mpira utaenda kwa mchezaji sahihi na anapotaka yeye utaenda. Baba Esther mimi roho yangu.
Unaambiaje wa mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo leo?
Kesho kama mtu ana hela kesho apande boti. Yaani uhakika. Yaani uhakika 100%. Apande boti, kama apande boti alipia kingamuzi chake akae nyumbani enjoy. Kwanza kesho Pasaka. Wale wapumbavu sio watumwagi pilau letu. Yaani pilau letu tunakula vizuri tu na soda.
Tena Pasaka yenyewe tunamkesha.
Si unanielewa?
Kwa hiyo yani mna raha mara mbili mbili.
Yaani sikukuu zimechanganyika mbili. Hapo sikukuu tumeanza leo juu. Yaani leo hii jana Ijumaa Kuu, leo Simba Day imeanza leo. Kwa kesho naunganika tena Simba Day tena na Pasaka juu.
Sawa, asante sana, nashukuru sana.
Karibu.
Mambo kaka.
Poa, kwema.
Wema mzima.
Amani baya kwela.
Mimi naitwa Asnati kutoka Sheikh Katoto. Kwa majina unaitwa nani?
Yule yule mwenye Simba yake Vigoa, Juma Chilokota, afisa habari wa wekundu wa Vigoa. Pia kuna wadau wa Samia pia wanatambua kama afisa habari wa wazao wa Samia. Kwa maana kila habari yoyote kwangu mimi nahisi kama mimi ni msemaji wa Vigoa.
Sawa. Leo mbunge Chaurembo alikuwepo hapa kwenye tawi lenu la Simba. Alikuja kuwasikiliza kwamba mna matatizo gani, mna shida gani, mmefarijika vipi baada ya kumuona mbunge kaitikia wito na kufika hapa kuja kuwasikiliza.
Kwanza kabla yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu kwanza tunaanza na Mungu. Na pia siku zote hata kama ni mbunge kaangalia kwamba sidhani kama labda kwamba kama mwenyewe ukishindwa kujitambua mwenyewe hawezi akatoka mtu pembeni akaja kukwambia bwana wewe hebu fanya hivi. Ndio maana mbunge kaja kutembelea kwa sababu ashaona kwamba sisi hapa tunaungana, tunasema siku zote kwamba ni Simba nguvu moja. Ndio maana kaamua aje kwa sababu hapo uongozi wetu umeridhia. Hakuna makando kando kwamba kila mtu au katika sehemu yote au katika timu kila mtu akicheza kwenye pati yake jambo linakuwa jema. Sisi hapa Simba kama wekundu wa Vigoa hatuna shida.
Vitu ambavyo mlikuwa mnataka mbunge awafanyie. Je, unapomwamini Chaurembo unahisi atavifanya hivyo vitu?
Sina mashaka naye. Kwa hiyo nasema hivyo, sidhani kama labda nyinyi, sababu kama ametoa ahadi afu na pia tulikuwa live shida kutoka Katoto TV, hata kama siku ya asipotekeleza, kwa hiyo hizi clip tunazo, mheshimiwa ilikuwa kuwaje? Basi kaahidi mengi na pia kaahidi yeye atakuwa ni mwanachama wetu wa wekundu wa Vigoa. Pia mimi kama afisa habari namkaribisha, taarifa zote atazipata kwa wakati. Mimi sina shida naye, kubwa tu wewe tuombe tu Mwenyezi Mungu tu amfanyie wepesi, Awe na afya njema, ili jambo letu kwamba yani Simba iwe yani ifike iwe tawi la kwanza kwa wilaya Temeke kuwa na mbunge wao na sio wekundu wa Vigoa.
Sawa. Na kesho Simba inacheza. Je, una uhakika kwamba Simba itatoka kesho?
Kwa Simba hii sina mashaka hata kidogo. Kwa hiyo nasema hivi sababu nahisi kwamba ndio katika soka hakuna hauwezi ukadharau timu, lakini kwa vigingi au kwamba kwa timu ambazo zilizopitia Simba ni nyingi sana. Wengi washachukua cheo cha utabiri Simba leo anatolewa, anatolewa, anatolewa. Mpaka wengine wakashona mpaka na vitenge kwamba wawe sawa na timu pinzani, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hapa kwanza nashukuru kwa uongozi wa Simba wana kitu kimoja kwamba ukishacheza mechi ile matokeo mazuri au mabaya, yani wana nini, wanaacha, wanaangalia, wanafocus na mchezo unaofuata. Kwa mfano angalia kama mchezo uliopita ule tumetoa Mwarabu ile, kweli mechi ilikuwa ngumu, kwa kila viongozi walipambana au timu imepambana, lakini kwa huku kuona watu sasa hivi mpaka sasa hivi watu tushasahau yote, kusema kwamba kauli sema hatuishii hapa. Mungu kishampendeza zaidi, watu wakishapambana mechi tu kwamba tuimaliza hapa, tushapiga tushakuwa na msemo goli nyingi tuwe sawa kwamba japokuwa Simba hii popote pale inapata matokeo, popote inapata magoli. Mimi sina mashaka nayo kwamba inshallah Mungu akifanya wepesi tutafika finali, ile finali kombe tulete nyumbani hapa.
Una nani kwenye tawi lenu hapa mna viongozi. Unaona wana support ya kiasi gani mpaka kupigania, mpaka mbunge anakuja, yani wanapambana vipi viongozi wetu?
Sawa, viongozi wangu wako vizuri au tuko vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Sababu kuna mengineyo kwamba tutakuwa tunaongea hadharani hivi, basi kuna mambo mengine tunamaliza chumbani. Tunamaliza chumbani, kuna mengine viongozi wetu wanapambana, hata vikao vya ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya wanaenda. Pia nashukuru hata kama uongozi wa juu sisi wanatambua mkataba kuna wekundu wa Vigoa, basi pia tunasupport nao, sababu nyingineyo hatuwezi kwa sababu maana maadui ni wengi. Kuna wengine wataangalia hii Sheikh Katoto TV, watu upande wa pili watajua sisi tuna shughuli yetu tunaifanya, ila kwa kifupi kwamba sisi kama sisi kazi inafanyika, sababu kama unavyoona hapa kwa mahojiano ilikuwa kama ilikuwa hapa gari halina kitu, lakini mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 2 na kitu. Kwa hiyo hebu jiulize wewe, watu gani viongozi wao mpaka mtu ametunza hiyo pesa ile haijapitia benki, ilikuwa mikononi mwao mpaka sasa hivi leo sema kapeleka. Kwa hiyo viongozi tuendelee na umoja huu, yaani tusiwe na makando kando, kwa sababu vile kwenye mengi kuna mengi, kuna wengine watakuja walete, lakini kikubwa tu ni tuwe na slogan yetu Simba Mungu mmoja, ubaya ubwela.
Unaambiaje mashabiki wenzako kwenye mechi ya kesho? Unawaambia nini? Wawe na utulivu kiasi gani au wategemee nini?
Kwanza kila kitu, kila jambo tusahau maombi. Kuna maombi ya dua, na sasa kwa mechi iliyopita wengi walituponda, lakini unaona kulikuwa na wachungaji pale, kulikuwa na mashehe. Ina maana kila Mtanzania popote alipo pale, hata kama ukaomba kimakonde, yaani mradi wewe kwamba uiombee Simba yako ifanye vizuri, kwamba hata kama kwa kesho tukiwa na kauli yetu ikiwa na nguvu moja tunavuka, kwa sababu anasema hivyo. Ina maana hata serikali wamesema chochote kile kama unataka kufanya, mradi tu wewe usivunje sheria ya nchi ili kusudi timu ya Simba ikae mbele. Sababu kama sasa namba moja wa nchi ashakwambia kesho goli moja la mama milioni 20, na sisi ambayo mama ajiandae. Yaani pale lazima hata milioni 100 au milioni 80 tukazichukua kwa mechi ya kesho.
Asante sana.
Asante kama kawaida maana karibuni sana. Hii ndio Chamazi Vigoa Chilopote hapa nawakaribisha kwa yoyote. Tawi letu halina mbambamba, halina ukorofi, halina yote. Viongozi wametulia, matawi yako mengi, ili tunataka liwe tawi la mfano. Ukishakuona wewe mtu kama una asili ya uchokozi, mdudu mtu, wale viongozi wetu ni wasomi. Wewe bwana uko njia tofauti na sisi, lazima tunakuengua kwa sababu sisi dhamira yetu yaani tawi liwe mfano kwa wilaya ya Temeke. Asante sana. Hapa mzee wa ubaya ubwela, afisa habari wekundu wa Vigoa hapa Juma Chilopote. Chao.
Haya jamani, huyo ni shabiki wa Simba jamani. Nadhani mmemsikia maneno yake. Tunamaliza kipindi jamani, tushamaliza hapa, tulikuwa tuko Vigoa hapa, wekundu wa Msimbazi, tawi la Vigoa. Kwa hiyo tumemaliza. Mungu atujalie.